Taratibu zote zimefuatwa, maandalizi zitakuwa ya kutosha. Pia wale ambao wanakuwa na fikra badala wasiogope kuja kwenye kikao. Yanga sio mali ya mtu mmoja, Yanga ni ya watu wote. Maamuzi tutayofanya Jumapili itakuwa ya wote, kwa amani na tulivu, ulinzi iko ya kutosha, hakuna mtu atashambuliwa, hakuna kikao ya kuogopa mtu akikuwa na fikra tofauti na yale ambayo inafanyika, aje, atakuwa na uhuru ya kuongea, ajenge hoja yake. Naomba aje na fikra yake kama ingekuwa bora atusaidie, na kama akikuwa naunga mkono tunampa nafasi ya kupiga kura. Mtu ambaye haungi mkono atapiga kura pia. Hapo tutajua hatima yetu ya Yanga kwenda mbele itakuwa nini. Hayo tabia ya baadhi ya watu kuongea kwenye vyombo vya habari, naomba wasinifikishe mahala ambayo itakuwa sio vizuri kwa Yanga. Na mimi Yanga ni watu, sio mtu mmoja. Siku zote tulikuwa tunajaribu kushirikiana kwenye mambo na kuelezana kupitia vyombo vya habari, kupitia kwenye kikao za wanachama. Nadhani kwa hii kipindi ulioniona niko mwenyekiti, ninaongoza kuongea na wanachama kupitia kikao cha wanachama, na ile kuwapa nafasi ya wanachama, nafasi ya wao pia kunishauri na kuelezana. Na hii ya kwenda kwenye vyombo vya habari wakati unayo fursa ya kuja kwenye kikao cha wanachama kujenga hoja yako ili watu kuelewe, usipoteze. Sio vizuri watu kwenda maelezo na kuongea na kushawishi wakati unayo uhuru sana ya kuja kwenye vikao ya wanachama kuelezana, kuelewana, hata tukikuwa na fikra tofauti, lakini hapo mwisho wa siku tutapiga kura. Wasigope, tukijenga hoja kupitia vyombo vya habari tunafanya kampeni ambayo haisaidii. Naomba wana Yanga waelewe tuko kwenye league yale, hata tusipokubaliana Jumapili bado ligi itaendelea, na hayo tunayochafuana kwenye vyombo vya habari, kwenye mtandao haisaidii mtu yoyote. Utakuta huko tunasahau lengo yetu ya kutetea bingwa yetu mwaka huu. Lengo sio ya kuleta malumbano ya ili wachezaji waathirike, walimu pia asiweze kufanya kazi yake vizuri na kadhalika. Mimi tulitaka kutoa ujumbe kwa Yanga, tulieni, utaratibu tumefuata. Hizi swala ya nasikia za kama mfano wadhamini, kwa nini nani, hizi swala zote itajibika kwenye vikao na ajenda iko wazi, tutajadili hizi vitu. Kama mfano wadhamini, tumepeleka jina tayari kwenye Rita na tumepeleka jina tayari kwa baraza ya mchezo, na tumepeleka makumbusho mara ngapi ambayo hawajafanya, na nitaeleza na kwenye ajenda iko tayari wazi sehemu ambayo tunaongea hayo kitu, na tunaongea hata swala ya hii kwenda kwenye mfumo ya kukodisha na faida yake na hasara yake. Tumeweka kwenye gazeti, baadhi waliweza nafasi kusoma, wengine sema labda watu hawajaelewa, nataka ufafanuzi zaidi. Lakini mimi pia nipo kwenye ajenda, kama niendelee kama mwenyekiti au niache kwa sababu ninayo maslahi. Tutaongea sehemu ambayo inahusika na maslahi yangu. Nishaeleza upande wangu, nitatoka ili watu wakuwe na uhuru ya kujadili. So watu naomba watulie. Hii Yanga ilikuwa kabla mimi, itakuwa baada ya mimi. Hii club ni maarufu sana na heshima yake kwenye jamii. Sio vizuri waliokuwepo waliojenga sasa hivi wanaogopa kikao. Msiogope kikao. Kikao ni haki ya Yanga. Haki ya wana Yanga ni kukaa, ni kikao zao